Kwa kila mti uliokuwa lazima kuna chanzo chake, kutoka kuoteshwa mbegu zake mchangani, kumea na hata kukua kadri miaka inavyosonga. Katika eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, tunapatana na Pascal Kisongoa anayejihusisha na ukulima wa matunda aina ya citrus.
Sisi ni wakulima wa matunda aina ya citrus.
Pascal anasema kuwa chanzo cha miti ya matunda aina ya citrus huanza kuoteshwa kutoka kwa mbegu za ndimu, akifafanua kuwa mbegu hizi hupatikana kutoka kwenye tunda lenyewe lililokwisha kukomaa vizuri na baadaye kuanikwa juani mpaka pale zitakapokauka vizuri. Huchukua siku 2 hadi 3 hadi kufikia kukauka, na hapo zinakuwa tayari kupandwa kwenye kitalu kilichotengenezwa kwa mchanga finyu na kuchanganywa na mbolea.
Tunaanza kutengeneza kuotesha mbegu za ndimu ambapo ndo tunapata zile original mbegu. Tunaenda tuna prepare a seed bed. Alafu katika ile harakati ya kuprepare seed bed, hapo ndo tunaenda tunachukua mbolea, tunachanganya na mchanga kidogo, alafu changarawe. Tunatengeneza seed bed ya mita 1, unagawanyisha mitaro mitaro at a distance ya around 10 centimeters apart. Alafu unakuja una place mbegu zako zenye umetoa kwa ndimu.
Mbegu hizi huchukua jumla ya siku 21 kumea kutoka mchangani, huku mkulima akitakiwa kuitunza kwa muda mwingine wa siku 21 ndiyo kukomaa vizuri, na baada ya miche kufikia kiasi cha sentimita 3 hadi kufikia sentimita 5, miche ihamishwa kwenye pakiti zenye udongo wenye mbolea ya kutosha na kuwekwa kwenye kivuli.
Katika seed bag unaenda unachukua hiyo mfuko unaijaza na forest soil. Alafu kisha ijaza unakuja unaiweka maji, unaiweka maji, ikisha loa unakuja unapanda hapo miche zako zenye umetoa kwa seed bed.
Miche hii kama miti mingi ya matunda huvamiwa na wadudu kwa urahisi. Ni kwa sababu hii mkulima anatakiwa kuwa makini ili miche yake isianze kufifia. Mkulima akitakiwa kupulizia dawa ya kuwamaliza kabla ya kukomaa.
Inahitaji maji kulingana na venye hali ya anga iko. Wakati wa jua itabidi unyunyuzie mara mbili ama tatu kwa wiki. Siku zenye hakuna jua hata unaweza nyunyuzia mara moja. Alafu kuna magonjwa tofauti tofauti kama vile powdery mildew, kuna blight.
Baada ya miezi 3 katika paketi hizi, miche hii huwa tayari kupandikizwa, hivyo mkulima akitakiwa kukata kijiti kutoka kwa mitunda ya citrus iliyokomaa na kuhakikisha kuwa haina magonjwa yasiathiri mche wako ulio tayari kupandikizwa.
Hapo ndo utaenda uchague ile mti yako yenye iko haina magonjwa na haina wadudu. Ukate hapo scions zako, ukuje ugraft. Katika harakati za kugraft, utakuja ugraft, alafu after another 21 days mti yako itakuwa imeshika.
Pascal anasema kuwa mche mmoja wa aina ya citrus ukiwa umepandikizwa unauzwa kwa shilingi 200, wakulima wengi wakikujia shambani kuwapelekea sokoni na hata pia kuuza katika mitandao ya kijamii.
Mche mmoja wa pixie ukiwa umeunganishwa masandara, machungwa, kwa jumla tunauza 200.
Ushauri wa Pascal kwa yeyote anayetaka kujitosa katika kilimo hiki ni kuwa na bidii na pia kuhakikisha kuwa anakuza miche mizuri.
Itakulipa. Ni ukue tu, ukue na products mzuri.
Fredrick Wambua, makala ya Kilimo na Undugu.